Tulikwisha fanya tathmini ya elimu, na tulipofanya tathmini ya elimu Madaba tulionekana tumefanya vizuri sana kwenye mkoa wa Ruvuma, hasa kwa matokeo ya kidato cha pili. Na katika tathmini ile tulikubaliana, na mimi niliagiza kwamba sasa katika kila kikao cha kamati ya fedha na hatimaye kamati ya elimu ambayo ndio inashughulikia jambo hilo, na hatimaye baraza la madiwani, tufanye tathmini kwa ajili ya kujiwekea mikakati ya kuendelea kushinda. Kwa mfano, matokeo ya kidato cha pili mwaka jana 2020, bado tuna watoto kidato cha pili, tuna watoto 18 ambao wamepata daraja sifuri, ni 18. Lakini tunao watoto 26 ambao wamepata daraja sifuri kwenye mtihani wa kidato cha 4. Sasa hapa hawa ndio wanatufanya tushuke chini zaidi. Tunataka sifuri iondoke Madaba na sifuri iondoke Songea kwa ujumla wake. Lazima tuanze kuweka mkakati wa kuondoa sifuri. Kwa hiyo hizi sifuri kwenye kidato cha pili, sifuri kwenye kidato cha 4, tuzipangie mkakati na ajenda ziwe zinakuja kwenye kamati ya elimu, ziwe zinakuja kwenye kamati ya fedha, baraza, ili tuone kuna mikakati gani ya kuondoa sifuri. Sasa mojawapo ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ili kuondoa sifuri ni kufanya tathmini ya mahitaji ya miundombinu ya shule, madarasa, ofisi za walimu, samani. Napozungumzia samani namaanisha madawati, viti na meza kwenye madarasa na kwenye ofisi za walimu kwa kuanzia. Maana yake mpaka sasa hivi tunajua idadi ya watoto tulio nao mashuleni. Je, vyumba vya madarasa vinalingana na idadi ya hao watoto? Je, madawati, viti na meza vinalingana na idadi ya watoto hao? Je, kwenye ofisi za walimu meza na viti vinalingana na idadi ya walimu tulionao? Sasa hapo ndipo tunaanza kuweka mikakati kabisa katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipokumbushana na utekelezaji usipoanza, tutafika Januari mwakani tunaimba wimbo huo huo. Madarasa hayatoshi, madawati hayatoshi, viti na meza havitoshi.